والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inni ahbabtu sahabata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asdaqa al-hubbi wa a'maqah, fahabni yawma al-faza'i al-akbar li ayyin minhum, fa innaka ta'lamu anni ma ahbabtuhum illa fik ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulizungumza katika maelezo ya sehemu iliyopita kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimchagua Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, sahaba mmoja kati ya masahaba waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwapelekea wafalume. Alimchagua na kumtuma kwenda kwa Kaisar Malik ar-Rum ama Adhim ar-Rum kumpelekea barua ya da'wa, kwa sababu Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi njia kama zile ilikuwa azielewa na azijua. Tukaeleza kisa cha msafara ulioingia katika mji wa Madina kiasi cha kuwa uliwafanya masahaba waweze kumwacha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuendelea na khutba kukimbilia msafara kama huo. Ulikuwa ni msafara ambao umebeba chakula katika kipindi ambacho kulikuwa kumekauka, hakuna kitu. Msafara wenyewe ulikuwa ni wa Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi ama Dahyata ibn Khalifa al-Kalbi, ukiingia katika mji wa Madina umebeba chakula, watoka katika sehemu za Sham, sehemu ambazo zilikuwa zimemilikiwa na mtawala wa Ar-Rum, huku wakipiga matari ama ngoma ambayo Qur'ani imetaja kwa tamko la Allahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Kwa kuwa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa azielewa njia kama hizo na ajua tabia ya watu wa sehemu kama zile, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Ndiyo akamchagua yeye kwenda kuipeleka barua kama hiyo kwa Kaisar Adhimur Rum. Tukaeleza kwamba haraka kama hizo Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi hakuzifanya wakati hajaingia katika Uislamu peke yake, bal ilikuwa ni haraka ambazo aliwahi kuendelea nazo mpaka akiwa katika Uislamu. Na la kuthibitisha hilo tukasema ni Sariyatu Hisma, ambapo hapo ndipo tulipokomea. Leo insha Allah Taala tukitaraji kuijua Sariyatu Hisma ilikuwa namna gani na yathibitisha vipi kwamba Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa akiendelea na haraka kama hizo za kwenda katika miji ya Sham, sehemu ambazo kwamba zimetawaliwa na mtawala wa Ar-Rum Kaisar, na huku akirudi katika mji wa Madina. Kwa muda usio mrefu turudi katika maelezo hayo, usio mbali.
يا من إذا دعوناه وجدناه قريب، نسألك يا الله يا ملاذ كل غريب أن ترزقنا الحياة على خطى الحبيب، على خطى الحبيب.
Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah alitumwa kwa mtawala wa Ar-Rum kuonesha kuwa alikuwa na haraka zile zile alizokuwa nazo za kutaraddad kati ya biladu Sham na Hijaz, kwenda na kurudi mara kwa mara kwa biashara. Ni kwamba wakati mmoja Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa yorudi kutoka sehemu kama hizo, falaqiyahu al-Hunaydi ibn Aridh wa ibnuhu Aridh fi nasi min Bani Judham bihisma. Alipokuwa yorudi akakutana na Al-Hunaydi ibn Aridh na mtoto wake Aridh ibn Hunayd ibn Aridh, wakiwa katika kundi la watu ambao walijulikana kwa Bani Judham katika hiyo sehemu ambayo ilijulikana kwa jina la Hisma. Na Hisma ikiwa ni ardhi ama ni sehemu ambayo iko katika upande wa badia, upande wa mashambani ya Asham, kati ya Hisma mpaka kufika jangwa ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Wadi al-Qura, kwa msafara kutumia vipando vya zamani, ngamia na farasi na wengineo, wenyewe kwambia yachukua lailatani kutoka Hisma mpaka kufika Wadi al-Qura yachukua siku mbili, na kutoka Wadi al-Qura mpaka kufika katika mji wa Madina Hijaz yachukua siku 6, kama yalivyozungumzwa hayo katika Mu'jamul Buldan. Na Hisma ikiwa iko nyuma ya Wadi al-Qura, kutoka Hisma mpaka kufika Wadi al-Qura ni siku 2 katika sehemu za Sham, na Wadi al-Qura ambayo iko kadhalika katika sehemu za Sham kufika mpaka katika mji wa Madina Hijazi yachukua 6 layalin, na siku 6. Sasa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa yuko sehemu kama hizo, na hapo tayari ashakuwa ni Muislamu, ashaingia katika Uislamu, kuthibitisha kwamba haraka kama hizo ilikuwa akiendelea nazo. Alipokuwa yorudi akakutana na Al-Hunaydi ibn Aridh na mtoto wake Aridh ibn Hunayd ibn Aridh katika kundi la watu la Bani Judham. Faqata'u alayhi at-tariq, hao wakamkatia Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi njia, bimaana wakamvamia, wakawa wamekuwa ni maqta'u at-tariq. Wasalabuhu ma kana ma'ahu min malin wa mata'in, wakampokonya Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi yale yaliyokuwa anayo yeye kutokana na mali na vyombo.
Wakawa hawakumbakishia chochote isipokuwa nguo ambayo ilikuwa iko katika mwili wake. Habari kama hiyo ikasikika, na miongoni mwa waliosikia habari kama hiyo kwamba Dihya ibn Khalifa al-Kalbi amevamiwa ni Bani Dhubaib. Fanafaru ilaihim, Bani Dhubaib wakatoka mbio haraka upesi, wakaenda wakawashika Bani Judham na wakamuokoa Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, mali yake na vyombo vyake. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa Allah akafika salama salmini mpaka katika mji wa Madina, mpaka kwenda kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fil Madina, katika mji wa Madina. Fa akhbarahu bima asabahu, akampatia habari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yaliyompata ni yapi, kwamba nilikuwa nimetoka nikapambana na Bani Judham wakiongozwa na Al-Hunaidi ibn Aridh na mtoto wake Aridh ibn Al-Hunaidi ibn Aridh, wakiwa katika kundi la watu, wakanivamia, wakanipokonya, wakanipora mali. Bani Dhubaib wakawa watakuja watanisaidia. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi azieleza habari kama hizo kwa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam pale pale akaunda kikundi kilichokuwa chaongozwa na Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi, ikiwa wote ni jamaa moja pamoja na Sayyidina Dihya. Huyu ni Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi na huyu ni Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi, wote watoka katika tumbo la Bani Kalb. Akapatiwa uongozi Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi katika kundi la watu 500 minal muslimina, kutokana na Waislamu, ili watoke katika mji wa Madina wakati masafa ya siku 6 ama siku 7 kutoka katika mji wa Madina mpaka kufika Hisma. Ikiwa tumezungumza kutoka Hisma mpaka kuingia Wadi al-Qura ni siku 2, na kutoka Wadi al-Qura mpaka kufika katika mji wa Madina ni siku 6. Kwa hivyo hao walikuwa wametumwa wafike Hisma, bimaana watakuwa na safari ya kukata siku 8, 6 kutoka Madina mpaka Wadi al-Qura na 2 kutoka Wadi al-Qura mpaka kufika Hisma. Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi akatoka na kundi kama hilo, na kadhalika Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi akarudi pamoja na Sayyidina Zaid. Fataharaka Zaidun ala ra'si sariyatihi ila hadafihi. Sayyidina Zaid akatoka na kundi lake hilo kwenda katika lile lengo ambalo wametolewa nalo, alotumwa nalo, akitembea usiku akijificha mchana, yasiru laila wa yakminu nahara, na akiwa ana mtu ambaye amuongoza njia katika Bani Udhra. Akaenda na pote lake hilo mpaka akafika na akawashambulia wale wavamizi wakati ikiwa asubuhi waingia, wakawaua wale waua na wakamuua Al-Hunaid ambaye ndiye alikuwa kiongozi na mtoto wake Arith, na wakateka wale wanyama wao na watungwa wao na wanawake zao. Katika ngamia waliweza kuchukua ngamia 1000, katika mbuzi wakaweza kuchukua mbuzi 500, na katika mateka wakaweza kupata mateka 100 kutokana na wanawake na watoto wadogo. Qati'u tariq katika hukumu ya Kiislamu hafai kupatiwa nafasi hata kidogo. Akatoka bwana mmoja anaitwa Zaid ibn Rifa'at al-Judhami katika kundi la watu, kutokana na watu wake wakaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Akampatia Bwana Mtume Muhammad kama kumkumbusha kwamba wewe ulituletea salamu, barua ya kutuita katika Uislamu na tukaingia katika Uislamu. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad maneno haya: ya Rasulullah, la tuharrim alaina halalan wala tuhilla lana haraman, usituharamishie sisi jambo ambalo ni halali wala usituhalalishie jambo ambalo ni haramu. Mtume alayhi salatu wasalam Akaelewa kwamba huyu bwana amekuja kuzungumza kuhusu hawa mateka waliotekwa na ataka kuwatetea. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, kaifa asna'u bil qatla, ikiwa wanawake tusiwaguse wala watoto wadogo tusiwaue, tusiwafanye lolote, sawa, wale waliouliwa tufanye vipi? Bwana Abu Zaid ibn Amr akasema, atliq lana ya Rasulullah man kana hayyan, waliokuwa hai tuachie, wa man qutila fahuwa tahta qadamiyya hataini, na waliouliwa basi itakuwa mimi nimewadhamini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, sadaqa Abu Zaid, sadaqa Abu Yazid, Abu Yazid amesema kweli. Mtume alayhi salatu wasalam akamtuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah kwenda kwa Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Kalbi ambaye amepelekwa sehemu kama hizo kuwashambulia watu kama hao. Mtume akimwambia Sayyidina Ali, nenda kwa Zaid umwamrishe an yukhliya bainahum wa baina hurmihim wa amwalihim, mwamrishe Zaid awaachie wanawake zao na mali zao. Sayyidina Ali akaenda mpaka kwa Sayyidina Zaid ibn Haritha, akakutana na Rafi ibn Makit al-Juhani juu ya ngamia, na ngamia mwenyewe ikiwa ni kati ya ngamia ya hawa watu, na Zaid ibn Haritha ikiwa amemtuma bwana huyo aliyekutana naye Sayyidina Ali kwenda kwa bwana Mtume Muhammad kumpatia bishara. Sayyidina Ali akamregesha na akaregesha na ngamia alikuwa amepatiwa, akamfikishia Sayyidina Zaid amri ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lengo la saria kama hii ama kipote kama hiki kilichotolewa na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambacho kilikuwa chajulikana kwa jina la Sariyatu Hisma, ilikuwa ni kuwatia adabu Judham, Bani Judham ambao walimfanyia uadui Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi pasina haki yoyote, na hali ya kuwa wajua kwamba yeye ni mmoja kati ya Waislamu. Haki alizonazo yeye ndizo haki walizonazo wao, na kosa atakalolifanya yeye, madhambi atakayoyapata ni sawa na wao watakapotenda kosa kama hilo. Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo yule tunamjua kwa kuwa hakukubali hata dakika moja kosa atakalotendewa Muislamu na dhulma atakaofanyiwa, kisha awe atanyamaza tena baada ya Muislamu kama yule kumwendea Mtume na kumshtakia. Kukieleza kisa kama hiki, nastati'u an nastantija min sayyi hawadithi hadhihi sariya, tuweza kutoa natija anna sayyidana Dihyata kana yataraddadu ala biladi Sham, kwamba Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa mara kwa mara akienda akirudi kutoka katika sehemu za Sham zilizokuwa chini ya utawala wa Kaisar Mali Adhim Rum na mji wa Madina Hijaz. Wa annahu ya'rifu Qaisar ar-Rum, alikuwa akimjua Kaisar wa ar-Rum ma'rifatan shakhsiyatan taj'alu al-Qaisara yujiruhu wa yaksuhu, alikuwa akimjua kiasi cha kuwa ilikuwa aweza kumfanya Kaisar wakati akienda kwake yeye na haja yoyote awe atampokea na atamlinda. Na pengine kujuana huku na khibra hini aliyokuwa nayo kuweza kuijua na kuitambua miji kama hiyo, ndiyo ja'alat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'a asbabin ukhra jawhariya yab'athu bidihyata rasulan lahu ila Qaisar liyuballighahu risalat al-islam. Ikamfanya Sayyidina Rasulillah pamoja na asbabu nyingine amtume Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi kwenda kwa Kaisar ili amfikishie barua ya kumuita na kumfanyia da'wa ulingamanifu katika Uislamu, na akimlingania ili aweze kushikana na Uislamu.
يا من إذا دعوناه وجدناه قريب، نسألك يا الله يا ملاذ كل
Sikiliza, ikiwa tumeelewa vizuri sababu kama hiyo, inshallah taala tuone katika sehemu zitakazofuata Kaisar ni mtu gani na tarehe yake ni ipi na barua ilikuwa imebeba ujumbe sampuli gani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
والذي.